Naitwa Monica Luziro, ni mtumishi wa Benki ya Maendeleo TIB, na tuko hapa Nane Nane Dodoma katika maonyesho haya ya kimataifa. Lengo letu kubwa ni kuwaambia fursa na mambo mazuri ambayo TIB inayo specific kwa ajili ya wakulima. Tumeleta dirisha la kilimo pamoja na mambo mengi ambayo tunayafanya kwa wananchi, lakini ni vizuri wananchi wakaelewa kwamba Benki ya Maendeleo TIB ina mfuko wa kilimo ambao unatoa mikopo kwa wakulima wa kati, wakubwa kwa kiasi cha shilingi milioni 50 mpaka bilioni 2 kwa makampuni, lakini kwa vikundi ambavyo vimekuwa registered kama SACCOS au association kuanzia milioni 50 mpaka bilioni 1. Riba kwa vikundi kama hivi ni 4% tu, ambayo wao tunawahakikisha wanakopesha wakulima wadogo kwao kwa riba isiyozidi 8%. Kwa makampuni ni 5% kama nilivyosema, na wenyewe tunawapa mikopo mpaka milioni 2, na tunatoa mikopo hii yote kwenye mnyororo wote wa thamani wa kilimo. Maana yake ni kuanzia kulima, kama ni mkulima wa mazao, kama ni mfugaji, kama ni mrina asali, kuanzia mwanzo na mnyororo wote mpaka kwenye masoko. Maana yake hapo tunatoa pia mikopo ya maghala, kujenga maghala au vihifadhio au vifungashio, na kama unataka kuchakata au kuongeza thamani, maana yake unaweza kuwa unaweka kiwanda kidogo, ili mradi tu wazo lako umeliweka vizuri na linaweza kupata huo mkopo. Tunatoa elimu kwa wakulima katika maeneo tofauti tofauti. Kwa mfano, kwenye kila maonyesho ya Nane Nane, kila maonyesho ya Sabasaba, na vile vile huwa tunawatembelea wakulima. Cha kwanza ni kuhakikisha wanafahamu wanachokitaka na wanafahamu vitu kama jinsi ya kutunza fedha, jinsi ya kuweka records. Unajua, ili mkulima au ili mwananchi aweze kukopesheka ni lazima akutane mahali na benki. Benki na masharti yake na vitu inavyotaka. Kwa hiyo lazima sisi tutoke tuwaeleze wakulima. Wakulima wenyewe wanalima, wanafanya yanayowahusu. Sio rahisi sana. Anaweza akajua vitu vyote vya mradi wake, lakini anaweza vitu vingine vya benki asifahamu. Kwa hiyo tunawafundisha. Hapa tukiwa kwenye maonyesho pia tunafanya hizo semina, tunawaelewesha wakulima mmoja mmoja, lakini pia ofisini kwetu tunawafundisha. Tuna matawi Mwanza, tuna ofisi za kanda Mwanza, Mbeya, Dar es Salaam na Arusha vile vile. Kwa hiyo tukipata opportunity zozote, lakini hata kabla ya kukopa tunakaa na mkulima na kumwelewesha jinsi ambavyo sisi tungetamani afikie, na yeye anatupa wazo lake na ndoto zake. Tukichanganya pamoja kinatoka kitu kizuri. Kusema kweli, kwa swala la soko ni sehemu ya yale ambayo tunawafundisha. Mkulima au mfanyabiashara yoyote lazima aanzie sokoni. Yaani hatushauri wala sio kilimo biashara kuanza kulima wakati hujui soko ni nini. Yaani ni lazima ujue soko lako alafu ndio uje kukopa. Actually hata kabla ya kukopa, jua soko lako kwanza ndio uanze kuzalisha. Kwa sababu soko lina vitu vingi, linacheza. Yaani soko la kitu chochote, soko liwe la kilimo, soko la biashara zingine zozote. Kwa hiyo ni vizuri ufanye utafiti, ulifahamu soko lako, alafu sasa ndio uanze biashara, au kama ulikuwa umeanza biashara upanuke na ndipo uende benki. Kwa sababu kwa kawaida benki haikufati ukiwa umekaa. Benki inakukuta mahali unaanza kutembea, iwe ni katika wazo au ni katika kufanya kabisa. Benki inakushika mkono, mnatembea pamoja, ikikushauri na kukuonyesha riski ziko wapi, lakini wazo ni la kwako na biashara ni ya kwako. Yaani kama nilivyosema, mikopo iko, mitaji ipo. Wakulima wajipange, ajue anataka kufanya nini, aje. Pesa ziko kwa gharama ndogo sana. Alafu pia mikopo yetu ya kilimo, urejeshaji wake sio urejeshaji wa mwezi au urejeshaji kama tulivyopanga. Hapana. Urejeshaji wa mikopo yetu ya kilimo unaenda kulingana na zao lenyewe. Kama zao lako wewe unalima na kuuza mara moja kwa mwaka, utalipa mara moja kwa mwaka.
Kama zao lako wewe unavuna au unapata pesa mara 4 kwa mwaka, basi utalirejesha mara 4 kwa mwaka. Kwa hiyo tuko tayari na tuko tayari kuwahudumia, tunawasubiri kwenye ofisi zetu za kanda, lakini hapa Nane Nane tupo mpaka maonyesho yanapoisha tarehe 8. Pamoja na mikopo ya kilimo au dirisha la kilimo, pia tunatoa mikopo katika sekta mbalimbali, sekta za maji, sekta za madini, za biashara, viwanda. Kwa hiyo jamani, karibuni. Inawezekana wewe umeshalima, umeshakuwa mkulima mkubwa, unataka kuanzisha kiwanda, karibu, njoo tuzungumze.